Mara baada ya mchezo wa Malawi dhidi ya Cameroon ambao ulikuwa ni mchezo uliokuwa ukipigwa katika kuhakikisha kwamba ni kufuzu kombe la dunia. Kwenye mchezo huo Malawi dhidi ya Cameroon, nyota Peter Banda wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba aliingia akitokea bench, ila aliumia na kutolewa nje. Niliwasiliana na Peter Banda, anasema alikanyagwa kidogo mguuni na kocha hakutaka kuriski kuendelea kumwacha uwanjani, hivyo alihitaji apewe uangalizi wa madaktari. Ripoti ni kuwa hana majeraha makubwa na mpaka jana saa 2 kama dakika 45, saa 8 kama dakika 45 mchana walikuwa safarini kuweza kuelekea Benin kupitia Togo ambako atacheza mchezo dhidi ya Msumbiji. Peter Banda yuko fiti na anatarajiwa kucheza mchezo huo. Yalikuwa ni majeraha madogo ya kawaida tu, anatazamwa kama future ya taifa la Malawi, the Flames. All the best Peter Banda, ambaye kwa kiasi kikubwa pia anadaiwa kwamba yuko vizuri na hivyo huenda akawa sehemu ya mchezo huo, na kwa kiasi kikubwa pia ikitegemewa kuweza kuwa na ushindani mkubwa na hivyo pia ikitegemewa kuweza kuwa sehemu ya kikosi hicho. Kwa hiyo majeraha ambayo ilionekana hapo awali kuweza kuyapata haiko hivyo, na kwa kiasi kikubwa huenda pia akawa ni sehemu ya kuwasaidia katika mchezo huo ambao unafuata. Na taarifa ya Malawi kuhusu jeraha la mchezaji Peter Banda kwenye mchezo wa Malawi dhidi ya Cameroon, amesema yeye mwenyewe alikanyagwa, ripoti ya kuwa hana majeraha makubwa na hivyo huenda akawa sehemu ya mchezo huo. Lakini vinginevyo ni kwamba kwa kiasi kikubwa pia mchezaji huyo ameendelea kuwa tegemeo na ni mchezaji anayetegemewa kufanya makubwa huko mbeleni kama mambo yatakwenda vizuri vile ambavyo inatazamiwa kuweza kuwa kwa pande zote, lakini pia ikitarajiwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao huenda akawa na mwendelezo mzuri wa kipaji chake hicho anachokionyesha, lakini akitarajiwa pia kwamba labda akimaliza mchezo huo dhidi ya Msumbiji wa mwisho katika kundi lao hilo, watarejea sasa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo inayofuata ikiwemo ligi kuu kabla ya tarehe 19 ambako wataelekea kule CCM Kirumba Mwanza kumenyana na Ruvu Shooting ambao ni mchezo wao wa sita katika raundi ya sita mara baada ya kucheza raundi tano, na hivyo akiwa amepishana alama 4 dhidi ya Young Africans wanaoongoza kwenye msimamo. Na hivyo NBC Premier League itarejea wiki hii. Simba watacheza siku ya Ijumaa pale CCM Kirumba, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa kocha Pablo Franco Martin ambaye atakuwa akipiga na akitarajia kuwa na nyota wake wote ikiwemo Tanzania ambao wameondolewa kwenye mashindano haya ya kuwania World Cup, na watarajiwa kuweza kujiunga na timu hiyo kuanza mazoezi rasmi, na baadhi ya mataifa mengine pia wakiwa wanacheza leo ikiwemo Rwanda, Kenya, wale ambao walienda kujiunga huko na wakitarajiwa kuweza kurejea. Kwa hiyo kina Duncan Nyoni, kina Peter Banda huenda wao wakajiunga kuanzia siku ya inayofuata kwa maana ya Jumatano na kuweza kuungana na timu moja kwa moja. Taarifa hii pia imeweza kufikia moja kwa moja kwamba majeraha aliyopata Peter Banda sio majeraha ya kumweka nje, na hivyo huenda anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi hicho.